Karibuni katika tathmini hii fupi ya tamko lililotolewa jana na uongozi wa juu wa Chadema na ACT Wazalendo, ambapo walitangaza kutoyatambua matokeo ya uchaguzi mkuu, na pia walitoa wito kwa wafuasi, wanachama na wote wanaoitakia mema Tanzania kushiriki katika maandamano yasiyo na kikomo ya katika nchi nzima. Maandamano yanatarajiwa kuanza hapo kesho. Sasa katika uchambuzi huu mfupi au tathmini ya tamko hilo, taangalia masuala makuu matatu ambayo nilishawahi kuyaongelea huko nyuma, wakati tulipokuwa tunasubiri matokeo ya uchaguzi, lakini dalili zikawa zinaonyesha kuwa uchaguzi huo umehujumiwa vya kutosha. Nilisema kuna vitu vikuu vitatu vya kutiliwa maanani. Cha kwanza ni uongozi, na uongozi huo nilitanabaisha kuwa unapaswa kutoka kwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema kwa nafasi ya muungano TunduLissu, na pia mgombea urais huko Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo MaalimSeif Sharif Hamad. Bahati nzuri wao wametoa matamko yao katika tukio hilo la jana, na sio matamko yao binafsi tu, bali matamko haya yameungwa mkono na vyama vyao. Mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Mbowe na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa ZittoKabwe. Kwa hiyo hili ni swala la kichama, lakini pia ni swala la wagombea. Sasa kwa hiyo uongozi umefanyika, wameeleza kwamba hawakuridhishwa na matokeo, wamekataa matokeo hayo, lakini wamekwenda mbali zaidi na kutoa maagizo ambayo yanastahili, yanalengwa kwenu, wapenzi wa vyama hivyo, wafuasi na kila wanaoitakia mema Tanzania yetu. Na maelekezo ni kama ifuatavyo. Wamesema tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu. Pili, tunahitaji kuvunjwa kwa NEC na ZEC. Tunalaani vitendo vya vyombo vya dola. Tunalaani mauaji ya watu zaidi ya 20. Tunatoa wito kwa wanachama wetu kushiriki maandamano yasiyo na kikomo kuanzia Novemba 2 ambayo ni kesho. Wito huu sio tu kwa wanachama wa Chadema na ACT Wazalendo, bali kwa ajili ya Watanzania wote wanaoitakia mema nchi yetu. Kwa hiyo hili ni tamko la kihistoria, kwa sababu sio kama hajawahi kutolewa matamko huko nyuma, yalishawahi kutolewa matamko. Kama kwa wenye kumbukumbu nzuri watakumbuka kipindi kile kulikuwa na tamko la ukuta ambalo baadaye viongozi wa dini wakaingilia kudai kuwa kufanyika majadiliano, lakini hakuna kilichotokea na ukuta ukawa umekufa kifo cha asili. Nakumbuka pia kulikuwa na Operation Sangara iliyotangazwa na Chadema, lakini nayo pia iliishia kifo cha asili. Kadhalika, huu si uchaguzi wa kwanza kwa Chama cha Mapinduzi kufanya uhuni kama uliofanyika katika uchaguzi huu. Kama nilivyotanabaisha katika makala zilizopita huko nyuma kwamba tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995 na uchaguzi uliofuata mwaka 2000 na uchaguzi uliofuata mwaka 2005 na uchaguzi mwingine mwaka 2010 na uchaguzi uliofanyika mara mwisho mwaka 2015. Chaguzi zote hizi zilishuhudia CCM ikiiba kura, na wahusika wakubwa katika wizi huo wa kura ni idara ya usalama wa taifa. Mimi binafsi nimeshuhudia matukio hayo katika angalau chaguzi tatu, wa mwaka 1995 ambapo nilikuwa tu ndo nimejiunga na idara ya usalama wa taifa, mwaka 2000, uchaguzi ambao ulifanyika kabla, nilikuwa kabla sijakuja huku UK, na uchaguzi wa mwaka 2005 ambao nilishiriki nikiwa nimetokea huku. Chaguzi zote hizo zilishuhudia uchakachuaji mkubwa wa kura. Kwa hiyo kilichotokea hiki si mara ya kwanza, lakini tukio la jana la uongozi wa chama cha upinzani na viongozi wa vyama vya upinzani kutoa msimamo kama wa jana, hili ni tukio la kihistoria. Mheshimiwa Zitto anasema haya ni maandamano yasiyo na kikomo nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar. Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutashinda katika vita hii. Hili ni tamko zito na maamuzi haya ni mazito. Sasa Kwa hiyo hatua moja imeshafanywa kwa uongozi kupatikana, kwa maana ya wagombea na vyama husika, na wito ambao wameutoa kwenu wananchi. Kwa hiyo hatua ya pili ni utekelezaji unaopaswa kufanywa nanyi wananchi. Lakini hilo nitaliongelea baada ya muda kidogo. Nielekee kwenye kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu ni nchi wahisani. Hawa wanaoitwa mabeberu. Hawa wana nafasi ya kipekee, na uzuri ni kwamba tayari nchi kama Marekani imetoa msimamo mkali kuhusu suala hili, Uingereza pia na Canada vile vile. Wote kwenye nyakati tofauti wameongelea uchaguzi huu. Hisia zangu zinaniambia kwamba wao kwa sasa hawatochukua hatua yoyote kusubiri kwanza nini kitafanywa na hizi hatua mbili za kwanza. Ya kwanza kwa maana ni wagombea na vyama husika kutoa msimamo wao. Hatua ya pili ni ninyi kama wafuasi wa vyama hivyo na Watanzania kwa ujumla kutekeleza maagizo ya viongozi. Maana yake nini sasa? Endapo maagizo yaliyotolewa jana hayatotekelezwa nanyi, basi uwezekano wa hizi nchi wahisani kufanya lolote ni mdogo, kwa maana kwamba itaonekana kuwa matamko yaliyotolewa jana ya kina Mbowe, ZittoKabwe, MaalimSeif na TunduLissu ni yao binafsi, kwamba ni hivi vyama vimeshindwa, kwa hiyo vimeamua tu kutaka kuleta vurugu na vitu kama hivyo. Ndio itakavyokuwa tafsiri. Lakini endapo maagizo yaliyotolewa yatatekelezwa nanyi, itakuwa na uzito mkubwa kwa wao sasa kuchukua hatua, kwa sababu sio swala tu la viongozi au sio swala tu la vyama, bali pia ni la Watanzania kwa ujumla, Watanzania ambao hawajaridhishwa na matokeo ya uchaguzi huo. Hilo moja. Lakini pili, nadhani baadhi yenu mtakuwa mmesikia kauli za kipuuzi zilizotolewa na ule msema ovyo anaitwa Polepole. Sasa yule msema ovyo anadai kuwa baada ya maandamano ya Zanzibar kushindikana, harakati hizo zimehamia bara kwa akili yake inayomtosha yeye mwenyewe. Lakini hahitaji kutumia akili sana kuelewa kwamba mazingira ya Zanzibar na bara ni tofauti. Idadi ya watu walioko bara na idadi ya watu walioko Zanzibar ni tofauti pia. Na ukiangalia kutokana na udogo wa idadi, ilikuwa rahisi sana kwao huyu Magufuli kuchukua askari wa kukodi kutoka Rwanda, sio Burundi, na kuwapeleka huko, na wanajeshi wakapeleka kama kuna vita imepelekwa huko. Na kichekesho ni nini? Wakati haya yanatokea, taarifa zilizopo ni kwamba hali huko Mtwara ni mbaya sana. Hilo nitaliongelea katika makala nyingine nitakayoitengeneza huko baadaye. Kwa hiyo vipaumbele vya serikali hii ni bora kuwaumiza wananchi wake, kuwaua wananchi wake, kuliko kwenda kushughulikia tishio halisi lililopo huko. Kwa sababu si kama tunaombea au tunafurahia kinachofanywa na magaidi, ni kwa sababu uwezo hawana. Uwezo wao ulikuwa ni kuwaonea wanyonge, lakini wanapokuja matishio halisi inakuwa ni tatizo. Angalia hapa wanatoa tahadhari kwamba wanatoa onyo kuhusu haya maandamano na vitisho. Sasa usitegemee mkandamizaji sio yule msanii. Wakandamizaji kwa maana ya serikali, Magufuli na serikali yake na idara yake ya usalama wa taifa na wanajeshi wake, usitegemee kama watatoa ridhaa ya kusema kwa watu waingie mtaani. Hiyo ridhaa, na yakumbusha tena maneno ya marehemu Kigoma Ali Malima, alisema kwamba haki sio zawadi, haki haitolewi kama zawadi, haki hudaiwa, na wakati mwingine kwa nguvu, na mara nyingi kwa nguvu, kwa sababu anaitoa haki. Unapompa mtu haki unamshindanisha na yule anayetaka kuikandamiza haki. Kwa hiyo serikali inafahamu, na kwa kuonyesha vitu vinachukua mwenendo huko Iboya huko mkoani Songwe, wananchi zaidi ya 200 wameona kwamba kusubiri mpaka hiyo tarehe 2 ni mbali, wameingia mtaani. Kwa hiyo nadhani hii inatoa picha kwamba kuna watu wako tayari, walikuwa wanasubiri maelekezo, na hawa wamekuwa tayari zaidi mpaka wameamua kuingia mtaani kabla hata ya muda stahili. Kwa hiyo mimi ushauri wangu na wito wangu, najua kuna watakaosema oh, wewe unatoa ushauri kama huo huko huko kwa mabeberu, huko mbali. Hii ni kwa ajili ya nchi yetu, kila mtu anaweza akachangia kwa namna fulani, kama vile mlivyoshuhudia jana kuhusu masuala ya VPN. Japo mimi si muhanga wa hiyo VPN, nimefanya jitihada zangu nikaongea na hao jamaa wa Windscribe, wakaweza kutoa hiyo ofa. Sio swala la kusema kuwa mie itanifaidisha namna fulani, lakini hii ni kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Sasa mchango pekee naweza kutoa katika swala hili ni pamoja ni kama huu, kuhamasisha kilichoongewa na viongozi hao kina Zitto, Mbowe, Seif Sharif Hamad pamoja na TunduLissu. Kwa hiyo ninapigia mstari hiki walichokiongea na kuhamasisha kuwa kuna umuhimu wa kutekeleza maelekezo haya, kwa sababu kwa upande mmoja, endapo ninyi wananchi hamtotekeleza maagizo haya, ina maana kuwa hizo serikali za nchi za nje, jumuiya ya kimataifa itashindwa kuingilia kati katika swala hili, kwa sababu litaonekana ni swala la Mbowe, ZittoKabwe, TunduLissu na MaalimSeif pamoja na Chadema na ACT Wazalendo, na si swala wa Tanzania wote. Kwa hiyo hakutokuwa na uwezekano wao kuingilia. Lakini upande wa pili ni kuandamwa na kusimangwa, ambapo maisha ya kuandamwa na kusimangwa hayapendezi, kwa sababu itampa na si kuandamwa na kusimangwa tu, lakini itampa nguvu Magufuli na vyombo vyake vya dola kuchukua hatua kali dhidi ya Chadema, dhidi ya TunduLissu, dhidi ya MaalimSeif, dhidi ya Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa ZittoKabwe, kwa kudhani kwa maana ya kuwa wao walikuwa labda pengine wanachochea vurugu, ndio maana wananchi wamewatelekeza na namna fulani. Kwa hiyo mpira huu kwa kifupi uko mikononi mwenu, lakini pia naomba mfahamu, mmeona mambo yaliyotokea katika hizi siku mbili tatu, jinsi watu walivyouawa, jinsi unyama ulivyofanyika, na mpaka muda huu tunavyoendelea bado hali si nzuri huko Pemba, na matukio mengi ambayo pengine hatutaweza kuyafahamu kwa sababu vyombo vya habari vyenyewe navyo vinaripoti kwa kimachale, yani kwa sababu wanahofia matokeo jinsi yatakavyokuwa. Sasa jaribu kupata picha kama kipindi hiki ambacho huyu mtu alikuwa anabembeleza kuomba kura kwenu ana jeuri ya kufanya haya. Hivi mnadhani akisharudi madarakani kama hivi alivyojirudisha yeye mwenyewe kwa nguvu, hali itakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kama nilivyosema katika moja ya chambuzi za huko nyuma kwamba matatizo sisi kwa si majasusi, tatizo ni fursa. Kwa hiyo hii ni fursa imejitokeza, ni fursa adimu, kwa sababu hii CCM haiwezi kung'oka madarakani kwa njia ya kura katika mazingira ya kawaida jinsi yalivyo, na huyu Magufuli dikteta hawezi kutoka kwa njia ya kura, kwa sababu tume ya uchaguzi ni yake, idara ya usalama wa taifa inampendelea yeye, polisi wake huko ambao hao wakurugenzi wanaotakiwa kusimamia uchaguzi wote wametoka idara ya usalama wa taifa, ndio mataga. Na ndio maana uchaguzi wa mwaka huu umekuwa vurugu, kwa sababu uchaguzi huu ulikuwa chini ya idara ya usalama wa taifa, na Mheshimiwa Lissu ameliongelea hilo jana. Lakini sio swala kwamba usalama wa taifa huwa hawajihusishi na mitihani na chaguzi. Tatizo la mwaka huu ni kwamba hao waliopewa jukumu la kusimamia uchaguzi ni hao mataga ambao kichwani patupu, hawana akili. Kwa hiyo vurugu mechi, hawajui wanachokifanya kwa sababu wameingizwa ni ndugu zake Magufuli, wameingizwa huko usalama wa taifa, hawajakwenda chuoni, hawajui. Si kama naunga mkono kitendo cha usalama wa taifa kuiba uchaguzi, lakini hawa wazembe wa mataga hata huko kuiba kwenyewe hawajui, matokeo yake ndio yamekuja kuleta hizo vurugu zilizojitokeza. Kwa hiyo nacho hapa kilichopo ni kikubwa, kwa maana ninyi kama wananchi msipotekeleza maagizo yaliyotolewa na viongozi, gharama yake ni kubwa. Na ukweli ni kwamba itampa jeuri Magufuli kudhani kuwa mmeridhia, kwa sababu wanasema jambo baya ukilikalia kimya ni kama umeliridhia. Ataona amepata ridhaa yenu, na ridhaa yenu ni pamoja na kwamba mmewatelekeza viongozi wenu. Hili sio swala la TunduLissu, hili sio swala la ZittoKabwe, hili sio swala la MaalimSeif, hili sio swala la Mbowe, hili sio swala la ACT Wazalendo, hili si swala la Chadema, hili ni swala la Watanzania wote, na fursa ndio hii imejitokeza. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wenzangu, najua watakaosema oh, wewe uko huko kwa mabeberu unakuja kuhamasisha wakati mwingine leta familia yako na vitu kama hivyo. Hayo ni maneno ambayo napenda kuongea kama kuleta mfarakano miongoni mwetu ambao tunataka kuitakia mema Tanzania yetu. Ukiongea hivi utakuta umechafuliwa mtandaoni, wanakwenda kuongea vitu kama hivi. Lengo ni kwamba tufocus kwa wao na tuache wanataka kututoa relini. Na naweza nikasema bila shaka kwa mtizamo wa kijasusi, nadhani kati ya leo na kesho si ajabu tukasikia vitu fulani fulani vya kututoa relini. Aidha wasanii wa Bongo Flava, sijui kuna kitu fulani kimetokea au sijui kuna hili limetokea. Lakini msisahau machungu mliopewa ya kuzimiwa mtandao, msisahau machungu ya miaka 5 ya kuishi kwa hofu ya watu wasiojulikana, msisahau vichambo mlivyokuwa mnafanyiwa kwenye majukwaa na unyama wote ambao umefanyika katika kipindi chote kile ambacho CCM imekuwa madarakani. Hii ni fursa ya adimu iliyojitokeza ya kung'oa utawala huo wa kidikteta wa Magufuli, ni fursa adimu ya kung'oa madarakani Chama cha Mapinduzi, na ni fursa adimu ya kumleta kiongozi ambaye wote tunatumaini kuwa atatubadilishia Tanzania yetu, yani Mheshimiwa TunduLissu, pamoja na huko Zanzibar Mheshimiwa MaalimSeif Sharif Hamad. Na mabadiliko kwa ujumla kama Tanzania ambayo tunaitaka, tunaelewa nani ambaye ni sahihi, lakini pia hawa watu kwa uhuni huu waliofanya wa uchaguzi huu wa mwaka huu wanastahili adhabu kubwa sana, na adhabu kubwa zaidi ni kuwahakikishia kwamba haki zenu mnazijua na mnaweza mkazitumia ipasavyo.
Najua kwamba halitokuwa swala rahisi, lakini kumbuka baba wa taifa na wenzio walivyopigania uhuru. Haikuwa rahisi. Ni mazingira kama haya, kuna watu wanaosema sasa tutafanya vipi bwana, kwa sababu unajua kama huyu ameshikilia mpini, sio ameshikilia kila kitu na vitu vya namna fulani. Kwani wakati wa ukoloni ilikuwa namna gani? Au huko wakati wa utawala wa Idi Amin ulikuwaje? Au wakati wa utawala wa Makaburu ulikuwa namna gani? Kote kulikuwa hivyo. Of course kutakuja pengine kuna hili na lile litakalotokea, lakini zaidi kuwavunja moyo, msipiganie haki zenu. Kwa hiyo nimalizie mie clip hii isiwe ndefu sana mkashindwa kusikiliza tena. Nimalizie kwa kuhamasisha utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa TunduLissu na pamoja na MaalimSeif Sharif Hamad pamoja na Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa ZittoKabwe kwamba maandamano yataanza kesho hiyo tarehe 2 Novemba na yataendelea mpaka kieleweke. Kwa hiyo ninyi kama wananchi, ninyi kama wenye nchi, mna fursa muhimu ya kushiriki kuung'oa utawala huu wa kidhalimu. Basi mimi niwatakie Jumapili njema na kuwatakia maandalizi mema ya uchaguzi. Lakini kumbukeni kwamba kati ya leo na kesho kinaweza kutokea chochote cha kuwatoa relini. Msihadaike na wala msiyumbishwe. Basi nitapata fursa nyingine ya kuongea nanyi kuhusu masuala haya ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Asanteni sana na kwaherini.